Namna ambavyo mtu anaweza akaipata UTI, kwanza tujue kwamba ni ugonjwa ambao unaanzia chini kwenda juu, yaani inaenda upward spread, yani inaanzia huku chini kwenye hatua ya kwanza. Kwa hiyo kama ni mwanamke kwenye kile sehemu cha kukojolea ndio inaanzia hapo, afu ndio inapanda ndani kwenda kwenye kibofu, kibofu kwenda kwenye mirija. Ikifika hatua ya kwenda kwenye mirija, maana yake tatizo ni kubwa. Ehe. Kwa sasa mtu anapataje maambukizi? Kwa sababu haya maambukizi yanasababishwa na vijidudu mbalimbali ambavyo vinakuwa katika mazingira yale ya sehemu hizo za siri.
Ndiyo. Mm.
Kwa mfano, unakuta mtu mwingine anavyoweza kuipata, kwa sababu inaweza ikampata mtoto mdogo, mtu wa kawaida mkubwa na watu wazima.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo unakuta sasa kikubwa ni vijidudu vya bakteria, viko vya aina mbalimbali, lakini kikubwa ambacho kimehusishwa zaidi, kuna wadudu wanaitwa E. coli na kuna wadudu wanaitwa Klebsiella, lakini pia kuna wadudu wengine ambao wapo katika hizo eneo. Ikumbukwe kwamba kila eneo la mwili na wadudu wake walinzi. Kwa hiyo wanapotoka eneo moja kwenda eneo lingine wanaweza wakasababisha madhara kwa sababu sio eneo lao wanalotakiwa kuwepo.
Mm.
Kwa sasa namna tunaweza tukapata huu ugonjwa ni kwanza, njia mojawapo ni kwa njia ya wakati wa tendo la kushirikiana, unaweza ukapata haya maambukizi.
Kumbe.
Wakati wa kujamiana mtu anaweza akapata. Na mara nyingi wakati wa lile tendo inamaanisha baada ya kushiriki lile tendo kuna mwingiliano wa watu wawili pale.
Ndiyo, ndiyo.
Ehe, kwa hiyo wakati tunasema mazingira kama sio masafi, tunasema hygiene, kama hamko mazingira masafi pale na kama na wale wadudu hujajisafisha vizuri baada ya tendo, basi unaweza ukapata wale wadudu wakapita kwenye ile njia.
Mm. Mm. Mm.